Mshukiwa mkuu wa mauaji ya wagonjwa wawili katika hospitali ya Kenyatta, Kennedy Kalombotole, angali katika hospitali ya Mbagathi, huku sintofahamu ikimzingira baada ya hospitali ya Mbagathi kukwepa kumpa chumba cha wagonjwa kwa msingi ya ukosefu wa nafasi. Mwanahabari wetu Laban Shaban sasa anafuatilia kwa karibu taarifa hii na sasa tuungane naye mbashara. Laban, kipi ambacho kipya tunakijua kufikia sasa?
Fred, ni kweli ulichosema kwamba Kennedy Kalombotole ambaye ni mshukiwa wa mauaji mawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta Februari na Julai mwaka huu hajaruhusiwa kuingia katika chumba cha wagonjwa, lakini anazuiliwa katika chumba cha wagonjwa ambao wanahitaji mahitaji ya dharura na anaendelea kupokea matibabu chini ya uangalizi mkali sana, na anaangaliwa na polisi kutoka kituo cha polisi cha Kilimani, OCS akikuwa anasimamia ama kushika doria pia katika eneo hili kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wagonjwa, usalama pia wa mshukiwa papa hapa. Na kurejesha nyuma kidogo, Fred, ni kwamba Alhamisi iliyopita hakimu katika mahakama ya Kibera Daisy Mutai aliamua Kalombotole aondolewe alipokuwa anazuiliwa kwa siku 7 pale katika kituo cha Kilimani, aletwe hapa kwa sababu ya uangalizi, kwa sababu ilikwisha bainika kwamba Kalombotole anaugua maradhi kadhaa yakiwemo kisukari na pia kifafa. Kwa hivyo akiwa katika kituo cha polisi cha Kilimani asingeweza kupokea matibabu ambayo yanafaa. Ndio maana mawakili wake wakiongozwa naye Philip Maiyo walihakikisha kwamba wameweza kumtetea katika mahakama ya Kibera, na hatimaye Daisy Mutai akasema kwamba azuiliwe hapa. Tumekwisha kumuona picha yake, amekwisha fungwa pingu katika kitanda pale kwenye casualty area, maeneo ambapo wagonjwa wanapokewa kabla ya kupelekwa katika wodi kwa uangalizi zaidi, uangalizi wa kila siku. Kwa hivyo tumekwisha zungumza pia na baadhi ya maafisa hapa, nikitarajia pia kuzungumza na afisa mkuu mtendaji Alexander Irungu wa hospitali hii ya Mbagathi, na taraji baadaye kidogo nitapata fursa ya kuzungumza naye kuhusiana na utata ambao unazingira mauaji ya wale watu wawili ama wagonjwa wawili katika hospitali ya KNH, na pia kesi ambayo inamkabili huyu mshukiwa Kennedy Kalombotole, ikibainika kwamba Kalombotole haijabainika kama hili ndilo jina lake halisi, na swali linaibuka, je, Kalombotole ni jina ambalo limetoka wapi kama aliweza kuingizwa katika hospitali ya KNH na kupokea matibabu tangu mwaka 2022 Novemba hadi sasa anaitwa Kennedy Kalombotole. Watoa jina hilo wapi? Kwa hivyo ni jambo ambalo ama ni tukio ambalo tunazidi kulifuatilia ili tubaini kwa fusuli, kwa wazi, kwa hakika kweli usuli wake huyu Kalombotole ni upi. Tuliweza kumsikia jana amezungumza lugha mojawapo ya humu nchini, kwa hivyo ni kidokezo muhimu cha kuzidi kufuatilia kuhusu huyu Kennedy Kalombotole ambaye atazuiliwa kwa siku 10 tangu Alhamisi iliyopita hapa katika hospitali ya Mbagathi akiendelea kupokea matibabu. Nimeweza kumzungumza samahani, nimeweza kuzungumza na Philip Maiyo, mmoja wa mawakili wa Kalombotole ambaye sasa hivi anashughulikia kesi nyingine, lakini nimezungumza naye kwa njia ya simu. Anasema kwamba hii leo makachero wa DCI watakuwa wanarekodi taarifa ya Kalombotole kufikia jioni hii. Kwa hivyo mawakili wameanza kumiminika hapa waweze kurekodi taarifa yake Kalombotole, manake DCI na wale wa upande wa mashtaka waliomba siku 21 ili waendelee kufanya uchunguzi wa huyu Kalombotole. Je, kama ni yeye ndio alihusika, iliwezekanaje akaweza kutekeleza mauaji mawili ndani ya miezi 5 katika kituo cha afya ambacho kinahifadhiwa, kituo cha afya ambacho wengi ambao wanaingia wanasema hapa ni salama na tutaokoka. Wale wawili waliingia wakafa katika hali tatanishi na wakaroa damu. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Kwa hivyo ndio maana DCI waliomba siku 21 lakini wakapewa siku 10 tangu Alhamisi iliyopita. Kwa hivyo utafiti ama uchunguzi unaendelea kufanywa na makachero waweze kutoa taarifa zaidi. Pengine kufikia Jumatatu ijayo tutakuwa na kikao kingine katika mahakama tubaini kinachojiri na mchakato huu wa kesi utaendaje, pia kupata haki kwa wale ambao walifiwa kupoteza wagonjwa wao wawili. Fred.
Shukran sana Laban Shaban ukiwa kwenye hospitali ya Mbagathi, hali ya sintofahamu bado inaendelea. Shukran Laban. Sasa swali langu ambalo nimekuwa nikijiuliza, kwa nini wasimuulize haya maswali yote Kalombo?